Kuna nini wafalme? Mbona mna makasiriko?
Tumekuja kwa ajili yako. Tumekuja kwa ajili yako. Tumekuja kukukomboa.
Mmekuja kunikomboa? Kwani kuna kitu gani kinaendelea ambacho mimi sikijui?
Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Usiku huu ni maalum kwa ajili yako, ni maalum kwa ajili yako.
Nashukuru sana kipenzi, asante kwa kila kitu Achimwene.
Nipo kwa ajili yako Mwasi. Bila wewe mimi nisingekuwa hapa. Bila wewe mimi nisingeujua uchawi. Wewe ni mwanamke ninayekupenda tena zaidi ya sana.
Nauona moyo wako mpenzi, ni kama vile ulikula kiapo cha damu juu yangu. Nakiri kwa ulimi wangu, hajawahi kutokea mwanaume kunipenda kiasi hiki.
Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Wakati mwingine watu wanaweza kujiuliza maswali mengi sana kuhusu mapenzi, lakini kama utakuja kwangu na ukaniuliza mapenzi ni nini, basi nitakujibu. Mapenzi ni vile ninavyojihisi ndani ya moyo wangu kwa mwanamke nimpendaye. Hivyo tu kipenzi.
Wafalme, kuna nini? Mbona ghafla?
Tumekuja rasmi kukusimikia. Tunataka kukupa nguvu. Tunataka uwe na nguvu kama asili ya ufalme wako ulivyo.
Lakini mimi nina nguvu za kutosha. Sioni mtu wa kuweza kunibabaisha hata kidogo.
Hauna nguvu yote kupambana na falme zenye nguvu kukuzidi. Kuna mambo yanaendelea kwenye maya yako na hauyajui.
Yapi hayo mkuu? Ina maana kuna mambo yanaweza kafanyika gizani pasipo mimi kujua chochote?
Ndio maana tumekuja kukupa nguvu kabla hatari ya kutokea. Kaa chini.
Napokea mapenzi yako kipenzi changu. Na leo nakwambia kuwa baada ya ule upendo na mapenzi niliyopata kutoka kwa mamangu nikiwa bado binti mdogo, basi unafuata baada ya hapo ni upendo wa mjomba wangu Mapembe. Kisha upendo wako na mapenzi ulionayo kwangu ambayo hayana kipimo. Yaani mzani wake ni wa tofauti kabisa.
Asante. Nimefarijika kwa maneno yako mazuri yanayoangaza nuru ndani ya moyo wangu. Dhamira yangu ni kuwa na wewe maishani, na kama kuna siku itatokea hautakuwa wangu, basi sina budi kupoteza kila kitu nilichokifanya kwa ajili yako.
Na hata uhai wangu hautakuwa na thamani tena.
No baby, usiseme hivyo. Usiseme hivyo kipenzi changu.
Sasa hivi utaona kila kilichojificha. Sasa hivi una nguvu ya kupambana na kupigana na vita yoyote inayokuja kwa nguvu za giza. Kuanzia sasa hivi hilo ndo vazi utakalotumia.
Nimepokea. Nimepokea. Asante sana wafalme.
Sasha ulimpenda sana Bago. Moyo wako na kila kitu chako vilikuwa ni kwa ajili yake. Na kuhurumia ulimpenda kijana ambaye hakustahili mapenzi mazito kiasi kile. Bago hakuwa chaguo sahihi kwako. Bila shaka ulimpenda na kumwamini mwanaume usiyemjua.
Kitu gani kinaendelea? Mbona sijakuzoea ukiwa hivyo?
Uchawi ama uganga ni vita ya ufalme, Aste.
Vita ya ufalme? Unamaanisha nini?
Ufalme wangu umenipa nguvu ya kupambana na vitu visivyoonekana katika nguvu zangu za kawaida.
Sasa ninaweza kupambana na kucheza kama wao.
Wakina nani?
Wasaliti wanaotaka kutuangamiza kimya kimya.
Wewe ni Maua na hiyo kinga ilivaliwa na Kisabengo. Kuna uhusiano gani kati yenu?
Nadhani tutazungumza zaidi pindi mwili wa Kisabengo utakapopatikana.
Mwili wa Kisabengo? Kivipi wakati Kisabengo alishakufa?
Kisabengo hajafa, bali amefichwa mahali, na wewe ndiye utakayesaidia kurudisha mwili wake.
Du, huu mbona ni mtihani mzito sana. Kama Kisabengo yupo hai, basi ni lazima amefichwa sehemu yenye ulinzi mkali sana, na ni kwa lengo maalumu.
Ni kama walivyoificha hii kinga tu, na mwili wake wameuweka gizani, hakuna mtu yoyote atakayeweza kuuona zaidi ya wao wenyewe.
Ehe, baada ya hapo
Tutazungumza mwili ukishapatikana.
Nini lakini bibi, wewe mbona upendi kuniona mimi nikiwa mtandaoni?
Mtandaoni kuna kusaidia nini kama sio ujinga? Hebu sogeza mkono wako hapa.
Ni nini sasa hiyo tena? Bwana bibi, mimi nishachoka kuvalishwa mavitu meusi meusi kwenye mwili wangu. Mimi yani bwana.
Unataka kubishana na mimi? Tabia yako siipendi. Kila nikikuvalisha kinga unaitoa.
Unaonaje usiku wa leo tukifunga ndoa?
Nikwambia nipo tayari, lakini kwa masharti mawili ya Chimwene.
Moja nimeshatekeleza. Hilo la pili ni lipi?
Nataka unisaidie kurudisha mwili wa Kisabengo.
Sasa ole wako.
Mimi ile hata sijaivua. Rafiki yangu ndo aliniomba akaniambia na yeye anaomba ana matatizo, huwa akilala usiku anaota sana ndoto za ajabu ajabu. Kwa mimi nikaona labda nikimpa itamsaidia.
Kinga yako haiwezi kufanya kazi kwenye mwili wa mtu mwingine, inafanya kazi kwenye mwili wako tu. Umenielewa?
Kwa hiyo bibi, unataka kusema kwamba haiwezi kumsaidia?
Kama unataka nimsaidie rafiki yako, mlete kwangu nimpe kinga yake imsaidie.
Kwa hiyo bibi,
Hautakiwi kuivua hiyo kinga, sitaki tubishane.
Asa na simu yangu unachukua sasa unapeleka wapi jamani?
Na yenyewe naenda kuiweka kinga, mwizi akiiba isitoke mikononi.
Makubwa. Kwa hadi simu nayo pia kwa kinga bibi. Mbona nimeingia cha kike? Mwaka huu nitaisoma namba.
Na utaisoma namba kweli kweli mpaka ujute kuwa na bibi mganga. Mimi sitaki mchezo na mjukuu wangu. Wawachezee wengine huko huko na sio wewe.
Wewe hivi unakisikia unachokiongea?
Ninamaanisha
Hiyo ni hatari nyingine kubwa zaidi kuliko hata ile kinga niliyoifukia, na kama tutakamatwa hatutasalimika Mwasi.
Kama tukikamatwa hatutasalimika, na kama hatutakamatwa basi tutasalimika.
Kwa nini unataka mwili wa Kisabengo?
Nahisi kama amedhulumiwa maisha yake, na mimi sitopenda baada ya kuoana na wewe tena kuwe na foleni ya miili ya watu humo ndani. Mpango wangu ni kuisafisha hii nyumba ili mimi na wewe tukija tuishi kwa uhuru na amani humo ndani.
Hata usijali Mwasi, mwili wa Kisabengo haujahifadhiwa humu ndani, kwa hiyo kuwa na amani tu.
Kwani vingapi vimetolewa nje na kuletwa humo ndani? Hiyo sio sababu ya Chimwene. Tafadhali naomba fanya kwa ajili yangu.
Unawaza nini wewe?
Nina kazi kubwa sana ya kufanya Aste, wewe hujui tu.
Ungeniambia kinachoendelea, pengine labda naweza kukupa ushirikiano.
Ukiona nipo kimya kama hivi, basi ujue kinachoendelea na uwezo wa kukimudu peke yangu.
Ni kitu gani hicho kinachoendelea ambacho mimi sikijui?
Ah, baba tunamalizana. Hiyo hapo full suit.
Sasa hapa ndugu yangu, mimi tena sina maneno yoyote. Endelea kuishi na ufurahie maisha yako.
Ila mzee. Ah, hatari sana.
Sasa mbona unacheka? Au nje unafurahia kodi yako likilipa?
Ah, mimi furaha yangu sio kulipa kodi. Yaani nakumbuka siku ile nimekubananisha sehemu, nimekukuta huko na kitoto fulani hivi kidogodogo kibichi kichikeni chips maji ya moto. Nikasema ah, kijenzi fulani hivi. Umetulia, kitoto kimewaka. Nikasema huyu mzee mambo yake hajaacha tu. Vitu vya vijana vimpiti.
Kumbe wewe uliniona.
Nilikuona ndio.
Sasa wewe ndio ulikawa wapi?
Ah, wewe usitaki kujua mimi nilikaa wapi. Ila kiukubwa nikusifie tu, you are good chooser man. Unajua kuchagua.
Kila nguvu ina uwezo wake Aste. Ni kama vile makombora tu. Kombora la masafa mafupi haliwezi kufika masafa marefu hata iweje.
Tatizo lako ndio hilo, unapenda sana kufumbafumba mambo.
Mimi mama nyumba yenu naomba tuongee.
Usicheke Kiswahili, cheka Kizungu naye.
Yaani ndugu yangu, somo liko mpekee. Umenikumbusha mambo ya nyuma ambayo mimi nilishaanza kuyasahau. Yaani kale kabinti kale somo. Na hisi kale kabinti si kabinti kwa kawaida.
Yaani nilipokawa nao pa kalinipotea ghafla tu njo sikaoni. Na maji likiniagiza nikanchukulia, njo alipotelea mikononi fyu. Nilichanganyikiwa kweli. Yaani somo nikwambie kitu, sijawahi kukimbia mbio kama zile nilikimbia siku ile. Hatari. Tangu siku ile haya mambo njoo ya videmu videmu mimi tena sitaki. Nimetulia nyumbani tuli na mke wangu. Labda nikwambie kitu kimoja sichokijua wewe. Umeona wanawake tunaokuta nao barabarani kuokota okota. Hao wanawake wengine somo si binadamu wa kawaida, hawa majini. Hiyo chukua hiyo.
Nimechukua.
Natazama hela hujarudisha na chuma ulete.
Haya, asante na pole sana. Haya. Ukisikia samaki anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe ndio hii hapa. Naleta mbwembwe.
Nakuona mwenyewe Martin, unazidi kunenepa tu.
Hey. We nani unalijua mpaka jina langu? Alafu mimi sikujui. Tell me who are you?
Nikikujua mimi inatosha. Kwani kila mtu anaingia humu ndani lazima umjue?
Yaani hapo ndipo unapochanganyikiwa. Hii nyumba ina mambo mapya kila kukicha.
Usijali, hiki ni kipindi cha mpito tu. Kuna wakati utafika hutokumbuka kabisa kama ulikuwa unaishi maisha haya.
Unataka kuniingiza kwenye mtego, alafu baadaye mimi nateseka napata adhabu. Haya, unamtaka nani?
Oh jamani, Maua huyo. Karibu sana.
Asante mwaya.
Karibu, mimi nipo ndani. Ah, sawa.
Haya, wenye nyumba hao hapo.
Mimi na wewe hatujamalizana Martin.